Hatuhitaji itikadi ya mtu. Sisi hatuhitaji mwenye afya njema au mwenye afya mgogoro. Sisi tunahitaji rais ambaye Mungu amemkusudia awe rais. Huyo ndio tunaomtaka sisi. Yule ambaye hajakusudiwa awe rais tunamshusha kuanzia huko alikopandishwa na kupanda mpaka mavumbini kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutaenda kumpaka mafuta rais ambayo Mungu amemkusudia awe rais wetu, na tutamwambia Roho Mtakatifu atuongoze Watanzania wote wapiga kura kuenda kumpigia rais wake kura. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ahusike. Unapopanga mstari kwenye kile kituo cha kupiga kura, Roho Mtakatifu akwambie weka tiki hapa, sio hapa. Akwambie nipo hapa, siko hapa. Maana Mungu haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Jicho la Mungu na la mwanadamu tofauti. Alichaguliwa Daudi, wote hawakuamini kwamba Daudi atakuja kuwa mfalme. Wakakaona ni kadogo akafai, kachunga ng'ombe akakachunga mbuzi akawezi kuwa kafalme. Haleluya. Lakini Mungu akasema ndiyo huyo mfalme.
Najinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Mungu ameichagua Tanzania ili kwamba jina lake lipate kuwapo Tanzania milele. Tanzania ni nchi ya amani, ni kitovu cha amani na itabaki ni nchi ya amani milele. Haleluya. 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 Lakini pia kuna habari za Daniel na Nebukadreza nafikiri. Na mfalme Nebukadreza, mfalme wa Babeli nyakati hizo, alijifanya yeye ni kidume kweli kweli. Hebu sema kidume. Kidume. Alimjua Mungu alafu alimweka Mungu kando. Alikuwa kila anapoota ndoto Daniel anamtabiria zile ndoto, alafu anaamini kabisa. Na yeye mwenyewe ameshawahi kutangaza kwamba katika muhula huu Mungu yoyote ambaye ataabudiwa kinyume na Mungu wa Daniel, huyo mtu atakufa. Haleluya. Siku ya siku akaja kuota ndoto mbaya kweli kweli, akaliota lisanamu la ajabu, sijui lina kichwa cha udongo, sijui macho ya chuma, sijui kuna shaba, alafu kikatokea kitu juu mbinguni, jiwe likatokea likapiga ile sanamu ikasambaratika, kitu cha namna hiyo. Na kuna ndoto nyingine akaiota tena kwamba kuna mtu afisi kule na mambwa kule, utakuwa na wanyama pori, utakula majani, hautakuwa mwanadamu miaka 7 mpaka utakapojua kwamba aliye juu ndio anayemiliki falme za wanadamu. Na sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba aliye juu ndio anayemiliki falme ya Tanzania.
Haleluya! Maana mara ya kwanza Mungu alijifanya kama haoni hivi, wakaenda kwa waganga wa kienyeji, kweli wakawa marais, kweli wakawa wabunge, kweli wakawa madiwani. Wakaenda mara ya pili, wakaona bado Mungu haoni. Haleluya! Wameenda mara ya tatu, mara ya tatu Mungu anataka kuwaonyesha kwamba anaona. Haleluya, haleluya! Tunaenda kuwashusha. Sema, ninakukamata rais uliotoka kuzimu, uliotoka kuzimu ili uwe rais, ninakushusha mpaka mavumbini kwa jina la Yesu. Ninakukamata wewe mbunge unayegombea ubunge ili uwe mbunge kwa tiketi ya kuzimu, ninakukamata, ninakushusha mpaka mavumbini kwa jina la Yesu. Ninakukamata wewe mgombea wa udiwani kwa tiketi ya shetani, kwa tiketi ya kuzimu, kwa tiketi ya waganga wa kienyeji, ninakukamata, ninakushusha mpaka mavumbini kwa jina la Yesu. Ninawakamata wagombea urais wote ambao Mungu hajawakusudia wachukue kiti cha enzi wawe marais. Ninawakamata na ninyi, ninawashusha mpaka mavumbini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawanyang'anya kibali, ninawanyang'anya kibali kwa jina la Yesu. Maneno yenu yasipate kibali, sura zenu zisipate kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sera zenu zisipate kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zawadi zenu, hongo zenu, rushwa zenu, mmeliwa, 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 mmeliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Haleluya! Hebu twende tutumie dakika chache sasa kuvuruga, twende katika ulimwengu wa roho. Leo tunajibadilisha ili wasijue ni akina nani wamekuja. Sema, mimi ni upepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawakamata tume ya uchaguzi, tunawakamata wote, tunawaweka chini ya miguu yetu, tunawavuruga kabisa kila hila iliyokusudiwa, mchezo mchafu mliokusudia, mchezo mbaya mliokusudia kumnyang'anya haki mwenye haki, tunawavuruga kabisa. Jambo hilo halitakuwa wala halitasimama. Mmetumwa kulaani, vinywa vyenu vibariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu twende tukawavuruge kila mipango wanayoipanga gizani, ili kwamba huyu mwenye haki wabadilishe wampe mwingine. Twende tukawavuruge, kamata akili zao zivuruge, alafu ziambie ninakuamrisha fanya alichokikusudia Yesu peke yake. Kamata kinywa chake kivuruge, kiamrishe fanya alichokusudia Yesu peke yake. Kamata kumbukumbu zake vuruga, ziamrishe zifanye alichokikusudia Yesu peke yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama kuna maiki ingine shika maiki mtu mwingine. Tuko vitani saa hizi, piga vita, wewe ni upepo. Ramandaramashekekeramanda, tume ya uchaguzi wa Tanzania, tume ya uchaguzi, kama uko mchezo mchafu kwenu mnachezaga, ninakamata ufahamu wako, ninakamata mawazo yako, ninayavuruga, Hapo hapo. Ngoja nikwambie kingine. Kuna wasimamizi wa kura wa vyama fulani fulani wanauzaga kura. Wanasema ise chukua milioni 10, milioni 5 tupe hizo kura. Kwa hiyo wanaingiwa na roho ya tamaa, wanauza kura. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuifunga roho ya kuuza kura na kununua kura, la sivyo Mungu akawaumbue wanauza na kununua. Haleluya! Sema ninafunga roho ya kuuza kura na kununua kura kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, lolote litakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Ninafunga wanunuzi wa kura na wauzaji wa kura, ninawafunga, ninaifunga hiyo roho, ninaifunga hiyo mbinu, ninafunga hiyo mipango. Haitafanikiwa, haitafanikiwa. Twende tukawafunge. Baba, katika jina la Yesu, ninawafunga katika jina la Yesu. Kura zitauzwa, kura zitanunuliwa, haki ya mtu haitauzwa, haki ya mtu haitanunuliwa. Tunafunga huo mpango, tunafunga hiyo kusudi, tunafunga huo mpango, tunafunga huo mpango. Ulinzi wa malaika wa Mungu ukawa kwenye vituo vyote, vituo vyote, vituo vyote, vituo vyote, vituo vyote. Ulinzi wa malaika wa mbinguni kwenye vituo vyote, jeshi la malaika wa ulinzi kwenye vituo vyote vya kupigia kura, kwenye vituo vyote vya kupigia kura, vya kupigia kura. Tunawafunga, tunawafunga watakaoundwa na vyama ili kwamba wasimamie kura, wasimamie kura. Tunafunga roho za kuuza kura ndani yao, tunafunga roho za kununua kura ndani yao. Hatuwapi hiyo nafasi, hatuwapi hiyo nafasi, hatuwapi hiyo nafasi. Jeshi la malaika wa Mungu, sambaa kwenye kila kituo, sambaa kwenye kila kituo, sambaa kwenye kila kituo, sambaa kwenye kila kituo. Kwa jina la Yesu, kalinde kura za rais, kalinde kura za wabunge, kalinde kura za madiwani. Kwa jina la Yesu, tunawatuma malaika wa ulinzi, nenda kafanya doria, fanya doria, kalinde hizo kura, kalinde hizo kura, kalinde hizo kura, kura za marais, kura za rais, kura za diwani, kura za mbunge. Kwa jina la Yesu, hakikisha rais anashinda, hakikisha mbunge anashinda, hakikisha diwani anashinda kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende tukaharibu roho ya kura kuharibika. Haleluya. Kuna hila nyingi, wanafanya hila kwelikweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine mkienda pale unaambiwa weka tiki kwa huyu. Usiweke hiyo tiki kwa mtu anayekuelekeza mtu. Mwambie Roho Mtakatifu ni yupi. Kama bado unamjua umelibeba ni chama lako ndani, ukifika pale chama kiweke kando. Mwambie Roho Mtakatifu, rais ni yupi, mbunge ni yupi, diwani ni yupi. Tunataka kwenye makusanyiko kama haya siku moja moja tuwe na wabunge wetu, tuwe na madiwani wetu. Amen. Haleluya. Mheshimiwa mbunge aseme leo nitahudhuria maombi, leo nitahudhuria fellowship, leo nitahudhuria ibada. Akiwa wa Mungu atapenda ibada, atapenda maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende tukaharibu roho za kuharibika kwa kura. Roho Mtakatifu amuongoze kila mtu, ampe ustaarabu na hekima ya kwenda kutiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu akikwambia tiki hapa, mwambie wewe ni pepo. Mwambie pepo shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunalibeba kusudi la Mungu, hatulibebi kusudi la chama.
Twende tukaharibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, jina linalopita majina yote, jina linalopita majina ya duniani na mbinguni, tunafunga roho ya kuharibika kwa kura, tunafunga roho za kuharibu kura, tunafunga mipango ya kuharibu kura. Wanasema oh, kura zimeharibika, tunaifunga hiyo roho, hiyo roho tunaifunga na yenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongoza wapiga kura wote, Roho Mtakatifu, wakawe wastaarabu, wakawe wastaarabu, wakawe wastaarabu, wakawe wastaarabu. Kamata mikono yao, kamata biki watakazotumia, peni watakazotumia, wakamate, kamata vidole vyao, watakaoambiwa weka alama ya kidole, wakamate wote, wakamate wote, wakamate wote, wakawe na maamuzi yanayotoka kwako, yakawe na maamuzi. Tunafunga roho za kuharibika kura, kura hazitaharibika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakutuma Roho Mtakatifu, tuma malaika zako kwenye kura, kwenye hizo kura, kura zisiharibike. Malaika wa Mungu, vaa Watanzania wote wapiga kura, vaa Watanzania wote wapiga kura, wafundishe namna ya kutiki, wafundishe namna ya kuchagua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka kura salama, kura salama, fomu salama, fomu salama katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende tukawavike ustaarabu vijana wote walioandaliwa kwa ajili ya fujo na vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kusikia damu ya mtu imemwagika hata moja. Haleluya. Twende tukawavike roho za ustaarabu, kila mmoja kwenye foleni ile akawe mstaarabu, anayelinda kura zake akalinde kwa ustaarabu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaisii roho ya ustaarabu imuingie kila mpiga kura. Wahuni wote wawe wastaarabu kwa jina la Yesu, inawezekana. Sema wahuni wote tunawavalisha roho ya kistaarabu, wote mkastaarabike kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho za mauaji, roho za ugomvi, roho za vita tunazifunga kuanzia sasa kwa pingu ya Roho Mtakatifu, kwa minyororo ya moto tunawaweka jela, tunawaweka jela. Hebu watupie jela, wafunge afu tupia jela kwa jina la Yesu. Ninakufungeni alafu nawatupia jela, ninawafunga roho za vurugu, ninawafunga kwa jina la Yesu, ninawafunga kwa jina la Yesu, ninawatupia jela, ninawatupia jela, ninawatupia jela, ninawatupia jela. Roho za vurugu za kipepo, roho za vurugu za kipepo, roho za vurugu za kipepo, tunawafunga, tunawatupia jela kwa jina la Yesu.
Hakuna kutembea na silaha, hakuna kutembea na silaha. Kwa jina la Yesu, damu isimwagike. Kwa jina la Yesu tunakamata hao wote wenye vurugu, wote walioibiwa, kulipwa fedha, fanya uchaguzi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukakiinue chama ambacho Mungu amekikusudia kikae kimiliki dola ya Tanzania. Usichague nisisikie unachagua Chadema, nisisikie unachagua CCM. Chagua chama ambacho Mungu kakikusudia. Mungu anacho. Kama ni Chadema iende Chadema, kama ni CCM iende CCM, kama ni ACT iende ACT. Haleluya, haleluya. Twende tukakiinue hicho chama. Baba, katika jina la Yesu tunakiinua kile chama ambacho umekikusudia kimiliki dola ya Tanzania. Tunakiinua kwa jina la Yesu, tunakiinua kwa jina la Yesu, tunakiinua kwa jina la Yesu.
Inayokuja.
Tunaitaka Tanzania yenye furaha na amani,
Tunaitaka Tanzania yenye furaha na amani,
yenye uhuru wa kuabudu.
yenye uhuru wa kuabudu.
Anayetaka kumwabudu Kristo amwabudu kwa raha mstarehe.
Anayetaka kumwabudu Kristo amwabudu kwa raha starehe.
Anayetaka kumwabudu Yesu amwabudu kwa raha mstarehe.
Anayetaka kumwabudu Yesu amwabudu kwa raha starehe.
Wanaopiga injili wapige injili kwa